Kwamba watu wanakwenda baa, atawazungukia baa. Kwamba watu wanakwenda kanisani, na yeye atakwenda kanisani kuona hivi nini kinaendelea huko kanisani. Hata kama hapo kanisani pana utukufu mwingi kama hapa, sio kwamba pepo hayupo humu ndani. Pepo yupo humu ndani. Na ndio maana ukifika wakati wa kufukuza mapepo unayaona yanaondoka. Ibilisi yupo na yeye. Wewe unakula injili, unaisikiliza injili, na yeye anasikiliza injili. Biblia inasema hiyo siku ambayo wana wa Mungu walikwenda kujiweka mbele za Bwana, shetani naye akaenda katikati yao, naye akaenda. Kwa hiyo hawakwenda peke yao, walikwenda na shetani. Mungu akashuka akamwambia shetani, uko wapi Bwana? Akasema niko mahali. Unafanya nini? Sasa nazunguka zunguka tu. Kwa hiyo ibilisi siku zote huzunguka zunguka kwenye biashara yako, huzunguka zunguka kwa mumeo, huzunguka zunguka kwa mkeo, huzunguka zunguka kwa watoto, pale kazini kwako huzunguka, kwenye kipato chako huzunguka. Haachi kuzunguka, maana ana miguu zaidi ya miguu ya kuku. Unajua kuku anatembea ovyo, na ibilisi naye ni mzurulaji. Nina kila sababu ya kusema shetani ni mzurulaji. Juu ya hawa ambao mioyo yao imeshikamana na Mungu, kuna mambo makubwa mawili yamewafunika. Jambo la kwanza, Bwana amewafunika, amewazunguka na ukigo wake pande zote, pande zote. Bwana amewapa kazi ya mikono na ameibariki kazi ya mikono na kuyafanya maisha yao kuwa mng'ao. Bwana amewapa kazi, kisha ameibariki hiyo kazi, ameyafanya maisha yao kuwa mng'ao. Katika kumtumikia kwako Mungu, kama haya mambo mawili hayapo, kuna walakini wa utumishi wako. Yawezekana bado hujawa mtu mwenye nguvu. Sema UKISHAKUWA MTU DHAIFU, MWIBA UPO. Sasa kuna mwingine ana miba zaidi ya 20 na mchoma. Maana upande huu ni dhaifu, upande wa hela dhaifu, upande wa ndoa dhaifu, upande wa afya dhaifu, upande wa kazi dhaifu, upande wa ndugu zako dhaifu, iririri dhaifu. Kila mahali kuna mwiba, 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 mwiba. Kwa nini miba mingi? Kwa sababu kuna udhaifu mkubwa. Sasa shetani, nimependa kitu kimoja kwake. Kimoja, sema kimoja. Shetani kumbe na yeye mbali tu na uongo. Unajua shetani ni muongo, lakini mbele za Mungu shetani anasemaga ukweli, hadanganyi. Kwako wewe atakudanganya, lakini kwa Mungu anasema ukweli. Alisema hivi, ndipo shetani akamjibu Bwana na kusema, je, huyo Ayubu anamcha Mungu bure? Anamcha Bwana bure? Kumbe shetani anajua kumcha Bwana ni tunda la faida. Si ungesema basi haleluya? Ibilisi anajua mtu yeyote anayemcha Bwana kuna faida anayoipata katika kumcha Bwana. Faida yenyewe ni faida gani? Anazungukwa na ukigo wa Mungu. Ukigo ni utukufu. Anazungukwa na utukufu wa Mungu. Sio rahisi kuzungukwa na utukufu wa Mungu mpaka wewe uitwe mcha Mungu. Na mcha Mungu yoyote aliyopo mahali hapa afahamu hamchi Mungu bure, kuna faida. Injili ni biashara inayoleta faida. Neno la Mungu ni biashara, ni bidhaa inayoleta faida. Ukifanya biashara ya Injili, wewe una hela, wewe ni tajiri, wewe una amani, wewe una kicheko. Haiwezekani ukamfanyia Mungu utumishi alafu maisha yako yakawa ni ya hasara. Hamna.